Ni katika sherehe za mashujaa za miaka 60 ambapo Rais William Ruto alichukua fursa hiyo na kuwaeleza Wakenya mikakati iliyopangwa na serikali ili kushusha gharama ya maisha.
Mheshimiwa Rais, utuongoze.
Moja ya mikakati iliyopangwa na serikali ya kushusha gharama ya maisha ikiwa ni kuwekeza katika sekta ya kilimo.
Our focus on effectively lowering the cost of living is based on increased agricultural productivity and expanding land and other resources for production.
Rais akisema kuwa serikali imewawezesha wakulima kupata mbolea na usaidizi katika sekta ya kilimo. Rais akisema kuwa serikali imesambaza mfuko milioni 3.5 kwa wakulima waliosajiliwa.
We have rolled out an agricultural support program that has provided farmers with access to fertilizer, affordable credit, and extension services. By end of July, we had distributed 3.5 million bags of region-specific crop fertilizers in 41 counties to registered farmers, working with county governments for last mile delivery.
Rais Ruto akisema kuwa mwaka huu wanatarajia mavuno ya takriban gunia milioni 61, akiwahimiza wakulima ambao hawajasajiliwa kujisajilisha ili kupokea mbolea.
We have placed over 200,000 acres under cultivation, which is more than last year. We are looking forward to a bountiful 44 million bags from the long rain season and 61 million bags overall for both seasons, marking an impressive increase of over 40% in relation to last year.
Aidha, Rais Ruto alisema kuwa serikali imeweka mikakati ya kusaidia katika kilimo cha maua ya jua almaarufu sunflower ili kupunguza gharama ya uagizaji wa mafuta ya kupika.
To reduce our national edible oil import bill, which currently stands at $1 billion annually, the government is supporting sunflower cultivation by distributing 600 metric tons of seed to farmers in partnership with counties in eastern, western Nyanza regions during these short rains.
Mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu usiwachwe nyuma, Rais William Ruto akisema kuwa mradi huo utasaidia kuwapa vijana ajira na kutatua uhaba wa nyumba nchini.
Housing is a revolutionary agenda that will have an extensive impact across the economy. At scale, the Affordable Housing Program will create jobs for our young people, expand the manufacturing of construction products and materials, and enhance economic activity across many sectors.
Rais Ruto aidha aliwasihi Wakenya kuungana pamoja ili kujenga taifa. Dennis Mwendwa, Undugu TV.